Je, uko ndani ya mkoa wa Tabora na ungependa kusafiri nje ya mkoa au kusafirisha mzigo na vifurushi kwa usalama na kwa bei nafuu kabisa? Ondoa shaka kuhusu hilo. Friday Agent ni wakala wa mabasi yote yaendayo mikoa yote Tanzania. Friday Agent kwa sasa wanakutangazia wewe mwananchi na mkazi wa Tabora kuwa wanakatisha tiketi za mabasi kwa abiria wa mabasi yaendayo mikoani na wanatuma na kupokea mizigo na vifurushi kutoka mikoa yote kwa bei nafuu kabisa. Ukiwa Friday Agent, uhakika wa safari na mabasi salama yenye uhakika wa safari isiyokuwa na bugudha wakati wa safari, kwani mabasi hayo ni imara na yamekidhi viwango vya abiria kufika na kufikisha mzigo kwa wakati. Friday Agent wanapatikana stendi kuu ya mabasi mkoani Tabora. Ofisi zetu zipo barabara ya vumbi kuelekea Toronto, mkono wako wa kushoto, jengo namba 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu nambari 0621529067 au 0742929405. Friday Agent, usafiri wa uhakika.
Bwana, sisi Mawengi TV kazi moja ni kuhakikisha tunakutanisha na wadau wa soka, watu wanaozungumza michezo sana, na tumekuwa tukifanya hivyo mara kadhaa, na hapa nilipo nipo na mdau wa soka ambaye tumekuwa naye bega kwa bega kwa ajili ya kuweza kuangazia taarifa za soka ambazo zinaendelea kutokea, lakini kubwa zaidi tunaendelea kuangazia safari ya Simba, lakini pia na Young Africans ambao wameshafuzu katika hatua ya robo finali kunako michuano mikubwa barani Afrika, ligi ya mabingwa barani Afrika, mara baada ya kutoa dozi nzito dhidi ya CR Belouizdad katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Naam, nipo naye hapa, mimi ni Karibu Mashaka, nipo na Karimu ambaye ni mdau wetu wa soka, shabiki wa Simba lialia, lakini pia ni mdau wa soka ambaye anazungumza mchezo pale panapozungumzika. Bana, mambo vipi?
Mambo mazuri, tunamshukuru Allah ndugu yangu. Karibu.
Majukumu yako unasema?
Alhamdulillah, karibu sana.
Naam, naona weekendi imekuwa na mambo mengi, mechi nyingi zimechezwa za ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini kubwa zaidi tumeona watani zako Young Africans ni kama wamefanya baraka katika uwanja wa Mkapa. Wewe unazungumziaje kwanza hili?
Lile kiukweli kwa wao ni baraa, ni sawasawa na mtu kupewa mke siku ya kwanza. Ni siku ya kwanza unapochukua mke, furaha yake huwa ni kubwa sana.
Kwa nini mseme?
Shekhe, kitu kama mke ni nusu ya dini. Kwa siku unapewa mke, furaha yake ndo alionayo wana Yanga saa hizi. Kwa sababu Ya, ni jambo ambalo hawajawahi kulifanya kwa wao.
Kile ambacho walikifanya.
Yaani jambo ni jipya kwao, wana haki ya kuwa na furaha, wana deserve kupata matokeo waliyopata. Game ilikuwa ya kwao, ilikuwa mikononi mwao wao. Kama vile mechi iliyobaki kwetu sisi Simba iko mikononi mwetu sisi wenyewe. Kwamba tunakwenda au hatuendi. Kwao kila laheri kwao huko mbele watakapoenda, watajua wanakutana na nani baada ya korokoro kuchezeshwa, lakini kiukweli wana deserve, wanachokifanya kinaonekana.
Hivi ukiangalia namna ya mchezo ulivyokuwa, Young Africans anafuzu kwa ushindi wa magoli 4 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ni kitu gani ambacho kinakufanya useme walistahili pengine kufuzu katika hatua hii?
Kwa namna walivyocheza. CR Belouizdad si timu ndogo, ni timu kubwa na haikuja Dar es Salaam au Tanzania kutembea. Walikuja na wao wana jambo la kutafuta. Walikuja wana jambo la kutafuta, kuna kitu walikuwa wanakihitaji ili na wao waweze kwenda robo finali. Kwa sababu wangefungwa goli kwa chini kuanzia ya 2 au 3, ingetegemea na game za mwisho zingekuwaje. Lakini unaona pamoja kuwa na wao walikuwa na kitu chao na kihitaji na malengo yao, lakini mambo yalikuwa magumu kwao. Convincingly Yanga walitengeneza nafasi nyingi kuliko wao. Yaani kwenye kila statistics za ile mechi Yanga walikuwa wako juu. Ndio maana nimeweza kukwambia Yanga walideserve kupata matokeo waliyopata na walideserve kupata ushindi zaidi ya goli 4. Ni vile tu game ile ni kubwa na hata tempa yake inakuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo unaona Yanga katika nafasi walizotengeneza zote wamepata magoli 4. Lakini kama utulivu ungekuwa, nadhani ni ukubwa wa mechi ulivyokuwa. Kama usingekuwa ukubwa wa mechi wa design ile, huenda tungezungumza leo mtu kapigwa 8 Umeelewa sijui.
hadi 9.
Lakini kutokana na tempa ya mechi ilivyo, kwa hiyo ndio maana Yanga wali create nafasi nyingi wakazipoteza, wamepata magoli 4 ambayo kwao yana manufaa na wao wameweza kwenda robo finali. Wanasubiri mechi ya mwisho ile Ijumaa kwenda kukamilisha ratiba. Basi biashara zingine ziendelee.
Bana, mimi nataka uniambie kwa kile ambacho kimefanywa na Young Africans na katika michuano hii. Simba of course wameshafanya mara nyingi na wanatafuta nafasi ya kufuzu hatua ya mara 5 mfululizo niseme hivyo. Kwa kile ambacho kidogo Young Africans ni kidogo kwa mbele yako wewe mwana Simba, lakini kwa wana Yanga ni kikubwa zaidi. Kwa kile ambacho umekifanya, ni kitu kipi ambacho kimekuvutia kwa Young Africans ambacho unaweza kusema Simba hiki kikiiga ni kitu kizuri?
Quality player.
Kivipi?
Ndugu zetu wametumia mapungufu yetu sisi ambayo yametukwamisha kila mwaka tunaishia robo finali. Maana yangu ni kwamba Yanga walipatizama walipokuwa wanaishia Simba. Simba tunaishia nusu finali sio kwa bahati, robo finali sio kwa bahati mbaya. Tunaishia robo finali kwa sababu tunasajili wachezaji average sana ambao hawawezi kutuvusha kwenye zile mechi ambazo tunasema ni mechi za matokeo, yani mechi zile za mtoano. Unaelewa vizuri? Ndicho kitu ambacho Simba kinatutesa mpaka leo. Lakini all in all Yanga wamekifanyia kazi hicho kitu, ndio maana unaona leo hii Yanga wana quality shekhe ya wachezaji na ndio yanawasaidia Yanga leo hii.
Ya wachezaji.
Ukiwatizama kwenye pichi ya wachezaji 11 hawategemea wachezaji wawili au watatu. Wakati wao wanamuimba Pacome Zouzoua, sawa, angalia performance ya Lydia Ucho. Wakati wanamuimba Stephane Aziz Ki, angalia performance ya mfungaji wa goli la kwanza la Yanga.
Mudathir Yahya.
Unanielewa vizuri sijui? Wakati wanamuimba Max Nzengeli, angalia mchango wa kwenye timu anaotoa Joyce Lomalisa.
Na wote hapo kwenye kikosi cha kwanza.
Unanielewa vizuri? Wakati unamzungumzia sijui tuseme unamzungumzia Ibrahim Abdullah Bacca, tazama mchango wa golikipa wa Yanga akiwa kwenye milingoti mitatu. Sijui unanielewa? Hawategemei kiwango cha mchezaji mmoja mmoja kuweza kuwavusha pale walipo. Umeelewa vizuri?
Maana yake yote anaweza kufunga dakika yote
Unanielewa vizuri? Ndio maana nakwambia Yanga wana uwezo wa kwenda hata nusu finali. Kabla inawezekana, ndio.
Hivi ni kweli?
Wana quality na wako serious kwenye mambo yao.
Wanaweza kuwatangulia Simba?
Wana quality na wako serious kwenye mambo yao. Si unanielewa vizuri eh? Unajua hii ni mara kama sikosei inaweza kata mara 20 nakwambia, kwa sababu mimi na wewe tunakutana sana. Na kueleza hivi kwamba quality huwa haiongopi. She, football ni mchezo wa wazi, watu hawajifungii chumbani wakacheza mpira.
Ni swala la muda inalipa tu.
Angalia goli alofunga Stephane Aziz Ki. Kwenye nchi wameongezeka, wamekuwa watatu tu ambao wanaweza kufunga magoli kama yale. Ni Chama Clatous, huyo Pacome Zouzoua na yeye Stephane Aziz Ki. Sijui unanielewa hapo?
Na kupata watatu.
Wamekuwa wangapi kwenye nchi ambao wanaweza wakafunga magoli ya design ile? Na kwa nini nimekutajia watatu? Pacome hajawahi kufunga goli kama lile.
Ameshawahi kufunga dhidi Al Ahly, ashawahi kufunga mara nyingi.
Chama zaidi ya mara moja mara mbili anafanya. Hata yeye mwenyewe Stefano. Alafu kwenye big match.
Amefunga mara kadhaa
Unaelewa vizuri?
ambazo ni muhimu zaidi.
Ambazo ni lakini leo hii sisi Simba tuangalie jinsi tulivyo.
Muhimu.
Bado tunaendelea kumuimba Chama, Chama ambaye akidrop kwenye mechi inakuwa issue.
Okay.
Simba sasa hivi kiusema ukweli wa Mwenyezi Mungu tunakwenda kwa mipango ya kocha, so quality. Unaelewa?
Maana mpango wa kocha ndio inafanikisha ninyi muwe pale ambapo mlipo sasa hivi.
Unaelewa? Yani mipango ya mwalimu. Yaani tuna mwalimu ambaye ana vision kubwa, tuna mwalimu ambaye fulani mkubwa kuliko timu yetu sisi, kuliko aina ya wachezaji alionao. Lakini kwa sababu ni mtu mkubwa ana vision kubwa, anaionyesha kwenye aina yale wachezaji alionao. Ndio maana nakwambia hivi, Yanga wametumia mapungufu yetu sisi, wamesajili quality. Na quality hiyo waliosajili Yanga hawajaokota okota sana wachezaji. Wapo wachezaji waliookota. Umeelewa vizuri?
Ambao wamekuja kutengenezewa, wengine wameiva akiwa hapo
Aha, lakini katika wachezaji waliookota Yanga nitafutie mchezaji gani ambaye alikuwa acheze na miezi mitatu minne, nitajie hao waliookota.
wachache sana.
Tizama Simba usajili wa dirisha dogo tuliofanya. Tumekuchukulia Babakari Sali kaja kujitafuta tena Simba.
Kuanza upya kama naanza
Unanielewa vizuri? Mwangalie mtoto ambaye tunamsifu kwamba sijui oh Jobe sijui nini. Jobe alikuwa achezi Sheikh. Naye kaja kujitafuta kwenye nini?
kwa akiwa Simba.
Sijui unanielewa hapo. Huyu ambaye tunamuona ambaye sisi ni quality amekuja kwetu sijui katoka ligi ya Zambia na magoli 13 sijui 14. Sheikh nakwambia hivi, nielewe. Huwezi kuniambia mtu mwenye akili timamu anayejua mpira na siasa mpira wa Tanzania, anayejua mpira na siasa za mpira wa Tanzania, huwezi kusema mwalimu wa Simba alimkataa Cesar Lobi Manzoki. Unanielewa vizuri? Huwezi kusema alimkataa mtu kama Adebayo. Unanielewa vizuri? Yaani amemkataa Adebayo, kamkataa Manzoki kwa wachezaji gani? Jobe na Fredi. Na kuuliza wewe sasa nijibu.
Ukiangalia wachezaji ambao unawataja ni kama ni wana quality kubwa kuliko walio.
Unanielewa vizuri? Kwa nini hawajaja Simba? Mimi na uwezo wa kukujibu kwa nini hawajaja Simba.
Labda tueleze na watazamaji ambao wanakutazama kupitia Mawenge TV wajue.
Hawajaja Simba Sports kwa sababu Simba ina viongozi ambao ni matapeli.
Matapeli tena.
Yeah.
Kivipi?
Gharama zimewashinda kuwachukua wale wachezaji.
Labda klabu haina pesa.
So kweli shehe. Simba imetoka kucheza African Super League. Pesa ya maandalizi ndio ilikuwa bilioni 8.
Maandalizi tu.
Maandalizi. Yaani maandalizi ya klabu kama klabu, hiyo unafanya usajili, hiyo unafanya nini? Umeelewa vizuri? Alafu bado kafu shughuli ya kutengeneza uwanja ilikuwa ya kwao wao na serikali ya mama Kizimkazi Samia Suluhu Hassan. Unaelewa vizuri eh? Kwa mtu mwenye akili timamu na anayejua siasa za mpira wa Tanzania ndo ataelewa hii kauli ninayozungumza mimi. Kwamba kuna baadhi ya watu walitumika. Baadhi ya watu walitumika ikiwemo wanahabari kama nyinyi.
Sisi tumehusika vipi tena?
Utaelewa tu. Ikiwemo wanahabari Kama nyinyi ya kukaa kwenye public au kwenye page, kwenye media zao za online na kuzungumza kwamba kocha wa Simba Abdulhaki Benchika ameweza kumkataa Cesar Lobi Manzoki na Victorien Adebayor. Yaani amkatae Cesar Lobi Manzoki, amkatae Victorien Adebayor, afu awaambie niletee Jobe, niletee na Fredi.
Kwa hiyo kwa mtazamo wako unaona Fredi na Jobe dirisha kubwa wanaweza wakakalia kutikao?
Sio dirisha kubwa, hakupaswa hata kuja Simba. Unaelewa vizuri eh?
Lakini ukiangalia ni muda ambao mlikuwa mmeachana na washambuliaji wawili, Moses Phiri na Jean Baleke.
Unaweza ukapata jibu walikuwa na sababu gani za kuwaacha Moses Phiri na Baleke.
Hawajaweka wazi.
Unakataaje kauli yangu ya kukuambia kwamba viongozi wa Simba ni wababaishaji? Yaani wamewatoa watu wenye ubora, wamewaleta watu ambao hawawezi kufika hata theluthi ya ubora walioondoka. Au hili na yenyewe nasema ni la uongo?
Vitu vingine vinaonekana.
Yaani sio vya kujielezea, yaani kwamba wewe hujui kusoma lakini picha sinaonekana ya samaki. Yaani wewe kusema tu yule samaki unashindwa. Kwa Simba tuna tatizo hilo.
Okay.
Watu hawako serious, wapo kwa ajili ya matumbo yao. Tutaendelea kuumia sana, tutaendelea kuwa mwaka robo sana, na ikiwezekana hata hiyo robo finali tunaweza tusifike, kwa sababu mechi hiyo mechi japo ipo mikononi mwetu, lakini mechi inakuja na haijachezwa. Mpaka ichezwe dakika 90 ziishe, tuzione, alofanikiwa kupata matokeo ndo aende robo finali. Lakini kwenda robo finali, kutoka robo kwenda nusu, inabidi uwe na quality ndo atakuvusha.